Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele Jumamosi ya leo tulivu kabisa ya tarehe 29 mwezi huu hapa wa Februari, ikiwa ndio tarehe ya mwisho kabisa kumalizia mwezi wa mapendo. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Sasa acha nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo pamoja na gazeti Daily News. Tuanze na gazeti HabariLeo ambako taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti HabariLeo ni pamoja na Membe afyekwa CCM. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini udhibiti utoroshaji wa fedha waleta neema, habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Visiwa vidogo Zanzibar vyamezwa na bahari, habari hii pia utaipata kwa uzuri kabisa kwa undani ndani ya gazeti lako la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Katika kurasa za nyuma ambako huko zinapewa kipaumbele habari za michezo pamoja na burudani. Eymael aahidi raha Yanga, tupo tayari kuikabili Uganda, amesema Shime. Lakini Mwakyembe Kigwangalla ndani Kili Marathon. Hii nayo utaipata kwa uzuri kabisa katika gazeti HabariLeo kwenye ukurasa wa michezo. Tukielekea katika gazeti pendwa kabisa Daily News, gazeti la Kiingereza, habari kubwa ni CCM yatuma ujumbe, wachambuzi wasema hakuna aliye juu ya chama. Habari hii utaipata kwa uzuri kabisa. Gavana Benki Kuu asema tuko vizuri. Habari hii nayo utaipata kwa uzuri kabisa. Wakulima wa maua walenga soko la Ulaya. Hiyo ni nyingine ambayo utaipata kwa uzuri kwenye gazeti Daily News. Lakini pia tukielekea katika kurasa ya nyuma gazeti Daily News, Yanga yajipanga kumaliza ukame wa kukosa ushindi, joto la panda ubingwa ligi ya wanawake. Nikukumbushe kujipatia magazeti haya mawili, yani gazeti Daily News pamoja na gazeti HabariLeo, kuna kupa fursa wewe ya kujua matangazo mbalimbali ambayo yako humo, lakini pia zabuni mbalimbali ambazo zimetangazwa pia utapata kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kama hujasubscribe fanya hivyo. Hii ni Daily News Digital.